Tunakwenda kuzumu swala hili hapa. Tunaangazia idadi ya watu ambao wanaishi maeneo ya mjini. Idadi hii inaongezeka kwa asilimia, imeshaongezeka kwa asilimia 5. Hiyo ni katika kipindi cha miaka 10, ambapo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 inaonyesha asilimia 34.4 ya wananchi Tanzania bara wanaishi mijini. Hali hii huenda ikawa ni moja sababu ya kuwepo kwa watu wengi wasio na ajira rasmi katika maeneo ya mijini na kupelekea kuanza kujihusisha na kazi yoyote ile kupata kipato. Ungana na Lens kuanzia kundi la wapiga debe ambao wanatajwa kama moja ya kero kubwa sana hapa mijini.
Yo, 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 ndani ya bongo mambo super, hapana ubongo, ingawa sometime bongo chungu kama sifongo, nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo, na kimtindo mtindo na kata ngebe vinti manyongo.
Naam, huyo ni kijana wa zamani Profesa J. Ila kuna msemo wa mjini kwa vijana wa kisasa maarufu kama Gen Z, wenyewe wanasema karibu Dar es Salaam tuone kama utatuma pesa nyumbani. Ni jiji la mishemishe na kila mmoja anajua namna ya kupata riziki yake ili maisha yaende. Leo kamera ya Lenzi inalitazama kundi hili la wapiga debe, kazi ambayo sio rasmi lakini inawaingizia kipato. Ili mpiga debe apate pesa inabidi awepo tajiri anayemiliki daladala, kisha awepo dereva na kondakta, na mwisho awepo mtoa pesa ambaye ni abiria. Makundi haya yote yanakamilisha upatikanaji wa riziki ya mpiga debe. Lakini je, ni kwa kiasi gani mpiga debe anakuwa kero wakati wa utafutaji wa riziki yake?
Kiufupi, serikali wakati mwingine huwa inatuchonganisha na wapiga debe. Inaweza ikasema leo inawatoa, kesho wamerudi. Unaweza ukasema usimpe hiyo 500 au 1000, matokeo yake wanakuja wanaweka msumari au usiku wakachukua jiwe wakapiga kioo cha nyuma.
Yaani kuna mtu anakuingia
Yani kiufupi wakati mwingine wanasaidia, wakati mwingine yani hawasaidii. Inafika sehemu tu unaona itakavyokuwa ndo hivyo hivyo.
ni kero kubwa. Kwa sababu gani? Wanakuwa wanalazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Hajapakia abiria, akipakia abiria anataka wamungie hela, na mpaka mimi mwenyewe pale Kigogo mwisho Mtipesa umeshanilazimisha ni asubuhi nitoe hela, lakini nikaa sijapakia abiria mmoja. Baada ya kukata kutoa hela nilipigwa huko mgongoni mpaka nikaenda kutibiwa hospitali Magomeni.
Wakati hao wakiziona kero za mpiga debe, huyu ni dereva ambaye yeye anabariki ili mradi tu kila mtu apate riziki yake.
Hawana shida yoyote, hawana tabu yoyote. Wewe sasa, wewe roho yako wewe utoe usitoe fresh.
Wapiga zamani walikuwa wabaya kwa sababu wengine walikuwa yani wana roho mbaya, wapiga debe na usiku wezi. Lakini wapiga debe sasa ndugu zetu na wajua wanapoishi, kuna wengine wana familia zao, wanaishi nao vizuri tu. Hakuna mpiga debe ambaye majanga kwa njia yetu hii ya Mwananyamala. Sasa unakuta wapiga debe wengine tunaishi nao wana madambo yao, zamu kwa siku, zamu zinachukua mtu hela yake, zamu labda mtu amchangia jelo jelo zile kwa siku kama 20,000, 30,000 au 50,000 ya kwake.
Kundi hili la wapiga debe huonekana ni watu ambao hawana mwelekeo na watu wengine huwaona wezi, wahalifu na sifa nyinginezo mbaya. Je, wao wanajitazama vipi na wanashiriki vipi kulinda usalama wa abiria?
Sometimes kuna wanafunzi wanavuka barabara, tunawasaidia kuwavusha barabara. Kuna watu wazima ambao umri umeenda, sometimes tunawasaidia hivi kuwavusha magari, kuelekeza magari yanayoenda sehemu fulani kwenda sehemu fulani, vitu kama hivyo.
Au kama mimi ndio ofisi yangu hii, nije nimsachi mtu hapa au nipole mtu, sio kweli. Sio kweli. Na hata mimi nikimwona mtu kama huyo namlodi mwenyewe, namtia vitasa, nampeleka polisi hapo Mwinjuma nyuma.
Hivi umeshawahi kutoka zako kazini umejichanga na umeweka mipango yako vizuri, alafu ghafla unapanda kwenye daladala, ile unakaa tu kwenye kiti, unagundua mzigo wako, yani pesa au simu, umeacha mlangoni? Sasa chukua kalamu na karatasi uandike notisi, kwa sababu mpiga debe naye anaelezea mchezo mzima huo unakuwaje.
Yaani wanaofanya kazi hizo ni watu ambao hawapigi debe na hawakai sehemu kama hizi. Na akija hapa kavaa vizuri kama wewe. Yaani wakipanda kwenye gari, labda gari ya watu kibao ile saa jioni watu warudi makazini. Kibao katika kukimbilia kwenye basi ile. Wanagombania basi ile mlangoni pale. Mtu anaifanya anapanda kumbe hapandi. Mmoja anazuia, watatu wanazuia, wengine wanakwapua. Yaani wanapiga ndole, wanaita ndole.
Lakini je, kwa upande wa abiria wenyewe wanatazama mpiga debe ni mtu mwenye msaada wote kwao?
Ukija kuangalia kama magari hapa, mtu anaingia anatafuta gari ya makumbusho Temeke, analiona, anapanda, anaondoka. Lakini sasa mwisho wa siku imekuwa anakuvuta na kusukuma, huwezi kujikuta kama anafanya nini, anavyokusukuma, anavyokupushi uingie kwenye gari. Kwa hiyo kiukweli, kwa mimi sioni faida yao, labda faida kwao wao inayowahusu wao.
Kwa mimi naona sawa wawepo, kwa sababu wanatusaidia sana abiria. Wanatusaidia kama hivyo, labda unataka kwenda Mbezi, Mbezi haukujui, sawa, au magari ya Mbezi hauyajui, ina maana wao si unawauliza, shauliza na kuelekeza vizuri tu.
Pengine kazi yao sio mbaya, labda wakifuata ushauri huu wa Bi Celestina Kalambo inaweza kuonekana ni kazi kama kazi nyingine.
Mara nyingi watu wanasema wapiga debe sio wazuri kwa sababu wenyewe mavazi yao hawajiheshimu, lakini wangekuwa wanajiheshimu, wanavaa vizuri, kila mtu angekuwa anamkubali kwa sababu ni inawaingizia kipato cha 200, 300, unaona, na inakuwa ni vizuri.
Manispaa Kinondoni ipo kwenye mkakati wa kuhakikisha kundi la wapiga debe ambalo linatajwa kuwa kero nyingi kwa madereva na makondakta, lakini pia kuhatarisha usalama abiria linaondolewa. Lenzi na Bishahodi, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule, na hapa anaelezea mkakati wao kuhusu wapiga debe.
Tumeendelea kwanza kutoa elimu kwa hawa vijana kwamba hiyo ni kazi lazima ifanyike kwa utaratibu, na hatua ambayo tunaendelea nao ni kuhakikisha kwamba badala ya kushiriki kwenye kufanya hiyo kazi ya kugombaniana abiria, kuna shughuli nyingine nyingi ambazo wanaweza wakazifanya. Lakini jambo ambalo tumeendelea kulitafakari, lakini tunaendelea kulichukulia utaratibu mzuri, ni pamoja na kutoa elimu, lakini na kuhakikisha tunazisimamia vizuri. Na katika hilo itakuwa pengine pamoja na kuwapatia sare na kuwatambua rasmi kwenye hayo maeneo, ili sasa kwenye kila kituo tujue wanaotoa hiyo huduma ya maelekezo kama ushers ni akina nani, na hao watakuwa na wajibu pia, pamoja na kuhakikisha mazingira yanakuwa safi bila kuwa na uchafu, lakini pia watahakikisha kwamba abiria wanaokuja pale na wasindikizaji na watu wengine wote wanakuwa salama.